Unajua bwana, mimi bwana nyumbani pale na matatizo. Matatizo anayenisibu mimi mke wangu. Yaani mke wangu ananisumbua sana katika kichwa changu.
Ehe, mume wangu.
Allah.
Umetoka nyumbani, umenikimbia mimi umekuja huku. Ulijua kama sitopajua kwa rafiki yako, si ndio manake?
Sasa
Shemeji, mbona hujasalimia kwanza? Shida nini?
Hamna haja ya salamu. Yaani huyu amenikimbia mimi nyumbani, akakimbilia huku. Kajua mimi huku sitofika. Haya, umekimbia kwa sababu gani?
mke wangu bwana, sema tu nimeamua kuja kutembea tembea mtaani ili kuzunguka zunguka tu.
Kaja kwa rafiki yake.
Kuzunguka bila kuniaga mimi, mkeo wa ndoa wa ndani na ukupikia chakula kila kitu, unaoga safi, unanikimbia bila kuniaga kwa sababu gani?
Nisaidie basi, nisaidie saidie.
Vipi kwani? Shemeji, kwani kuna shida gani huko nyumbani?
Shida hakuna, mimi nataka niongee na mume wangu. Kwani wewe shemeji inakuhusu nini?
Ah, huyu ni rafiki yangu, lazima nijue.
Ndio nina maongezi naye sasa mazuri.
Ah, jamani, si muongelee nyumbani. Eh?
Shemeji hayakuhusu, naomba niongee na mume wangu.
Maneno ya ndani takiwa ongelee nyumbani yamalizike.
Unajua bwana, mimi nataka niongee tu kweli.
Eh, ndio.
Bwana wewe mwanamke huyu bwana mimi sema tu bwana mimi navunga tu.
Pole sana, pole sana.
Yaani nikiongea hapa nyumbani ataenda kunidunda huyo. Sema tu nivunge.
Shemeji, msio mnapigana.
Yanakuhusu nini? Mimi nataka kitu gani na mume wangu?
Masuala hayo nyinyi wapenzi.
Huyu ni mimi ni mume wangu, sawa? Amenioa kwa ndoa, tukakabidhiana na shehe na imamu. Yeye inakuhusu nini?
Mimi nimekoma kuoa mashangazi, mimi
Umekoma kitu gani? Umekoma kitu gani? Umekoma na nini? Umekoma na nini? Kwa mimi ni chizi, mimi ni tahira, mimi ni mtazimu eti. Sasa shemeji, naomba utupishe sisi tuongee na maongezi. Ndio maana nikatoka kwa miguu yangu nyaru nyaru nyaru, nimemfuata huyu.
Basi sasa, lakini shemeji, ngoja kwanza, kaongelee nyumbani. Hapa ni barabarani kunapita wengi.
Ndio maana nimekwambia shemeji, uondoke kwako, mimi niongee na mume wangu. Mbona unakuwa hivyo? Unakuwa na kiherehere kama mambo yanakuhusu. Wewe ni mtu aina gani?
Bwana mkubwa. Malizana naye shemeji.
Namalizana naye vizuri.
Ah, haya bwana. Kwanza kutumia.
Wanaume wengine bwana, mambo hata hayahusu wanaingilia ndoa ya watu.
bana mke wangu bwana, sasa wewe bwana, wewe unataka tuongelee huku mambo ya chumbani. Unatangazia jamii sasa.
Sasa wewe mume wangu, unachotaka mimi niumbuke kwa yule mganga ili nafsi yako itulie, uridhike kabisa na nafsi yako, si ndio manake?
Sasa mambo ya mganga wewe yamekuja kujaje? Sasa
Sasa wewe yule mganga unajuana naye? Mbona sielewi, unajuana naye yule mganga?
mimi mganga sijuani naye, ila sema tu mimi na mganga mimi sijuani naye wala nini. Sema wewe mke wangu.
Ujua, kama ujuani naye sasa mbona kila kitu kiko hadharani? Mambo kila anapofanya mambo hayaendi, yanarudi nyuma. Kitu gani kinachoendelea wewe na yule mganga kama mjuani?
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja mke wangu. Kwanza unaanza kunichanganya. Mimi babu yangu alinipa ulisi. Alivyonipa ulisi, yani kila chochote kitakachokuwa kinafanyika kwa ubaya wangu mimi, lazima mimi nijue.
Kitu gani ambacho unaweza ukajua kitu gani?
Mimi najua. Kwanza wewe nyumbani ulikuwa unanitafuta, uongo kweli?
Kukutafuta nimekutafuta, ndio nimekutafuta. Sasa kitu cha kawaida, niacha kukutafuta mume wangu, unataka nitafute nani?
Sasa mimi nilijuaje? Sasa kingine, mimi yani kila chochote utakachokifanya wewe mke wangu mimi najua. Hapo ulipo hapo umeoga. Uongo kweli?
Nakwambiaje mimi hata nioge mimi binadamu kuoga ni kitu cha kawaida. Sasa unataka nisioge? Unataka mke wako nitembee ninuke nisioge?
Sasa nisikilize kingine. Wewe hapo ulipo hapo haujanywa chai kwa ajili ya kunitafuta mimi. Uongo kweli?
Sasa unaongea nini hivi? Mwangudi mzima kweli au ni chizi? Hivi ni tahira? Sasa sikutafuta kwa sababu gani? Wewe si mume wangu. Hivi naweza nikala chai ikapita kule koo ikaenda tumboni. Wakati wangu mume wangu lazima nikutafute tunywe chai wote. Mume wangu mbona nataka kunizalilisha? Yaani nimeolewa na mwendawazimu na chizi.
Yaani wewe ushaanza ukorofi sasa. Yaani habari sasa za kunipiga mbele za watu. Wewe ni hapa pameshaanza kuchangamka hapa.
Sasa kwa usalama wako naomba upite njia. Unaenda mbele, mimi nakuwa nyuma. Na nikifika nyumbani wewe ushafika kitambo, kila kitu ushafanya hapo nyumbani. Sitaki ujinga.
Ah, wewe tangulia, mimi nakuja kwa nyuma nyuma.
Nimekwambia pita mbele uende.
Ah, bwana wewe sasa utangulia bwana wewe.
Hivi unanielewa Kiswahili?
Ah, mimi Kiswahili nakuelewa vizuri tu.
Unielewi? Eti unaifanya mpaka mimi naumbuka. Mambo yangu nilikuwa nishatengeneza vizuri, nishaseti, nishakaa sawa. Sasa kila kitu kiko hadharani. Sijui unajua na ule mganga, sijui una kitu gani, hata sielewi mpaka sasa hivi.
Ah, basi sio utembea basi nenda.
Pita mbele, mimi unanijua ni chizi, nitakuchenja saa hizi, nitakurukia micheshi. Nitakurukia vichwa, unanijua vizuri, unanijua vizuri. Au unataka ni we, pita mbele, pita mbele. Pita. Shituka wewe. Ara.
Sasa basi sasa tunafanyaje hivi?
This man, I don't want peace. I want problems always.
God have mercy upon us.
I'm telling you, look at my face. Like I could have killed a lot of people.
Uende nyumbani usiende. Yaani nachotaka mimi, tangulia nikute nyumbani.
Huyo nitoroke, usinitoroke utajua mwenyewe. Nachotaka mimi nikukute nyumbani, huko nyumbani.
Sasa nisikilize, utanikuta nyumbani ndio, lakini habari za kufuatana mimi na wewe mimi sipendi. Wewe nenda hivi, mimi naenda hivi.
Sasa tusifanye mimi si mke wako, si mke wako. Unataka nikutane na nani?
Sawa sawa, wewe nenda hivi, mimi naenda hivi.
Kwa hiyo nikiondoka hivi unahakikisha nyumbani unafika salama.
Mimi na mapema, yaani kabla hujafika wewe mimi nishafika nyumbani.
Nakukuta nyumbani kabisa kisawa sawa.
Yaani sana. Unanikuta kabisa nimelala kitandani.
Unanijua lakini mimi mkeo, ni mimi ni chizi nimevurugwa na maisha. Sasa ngoja niondoke, unanihitaji wewe tulia wewe.
Bwana nishakwambia bwana.
Unanijua mimi Champaku jinsi nilivyo. Hapo wewe utanijua mkeo.
Yaani bure nimekuona.
Nini tena? Wewe tena?
Kudadadadeki.
Wewe tena?
Nimeshakukamata leo.
Nini tena?
Kitu gani kilichokufanya wewe mpaka ukamruhusu mke wangu mimi kuja kilingeni kwako na kukaa na kuanza kujadili mambo ya kuniloga mimi?
Hivyo una akili kweli? Mimi ni mganga afu ananiuliza kitu gani naweza mimi nikae kilingeni ili? Wewe sikia, sikia, sikia. Mimi ni mganga namhudumia mtu yoyote. Alafu sio mke wako tu, mimi wakuja wateja kibao na hudumia.
Subiri kwanza. Subiri. Mke wangu, subiri kwanza sasa.
Alafu mbona imekuwa
Mke wangu alipofika kilingeni kwako alikaa kaaje kwanza?
bosi yule matako makubwa. Kwako serikali hivi.
Wewe.
Ndio alikaa hivyo. Sio nataka nikwambie hivyo alikaa hivyo mke wako. Alafu mke wako alikuwa amenona. Ah, sio poa. Yaani hivi alivyoweka hivi.
Kwa mwanangu sikiliza. We mganga wewe kuna jambo lako unataka kuyaponza.
Ah, sio poa. Jambo gani?
Nisikilize mganga. Yaani mimi wewe mimi siwezi nikukubali.
Unataka kufanya nini?
Mganga.
Kuharibu wewe, unataka kupigana mganga? Na kwa
Yaani hataki kupokea simu jamani. Mbona ni shida?
Ah, dada samani.
Ni kazi.
Dada, dada samani. Mambo vipi?
Mambo ni sawa.
Eti eh? Ah, dada unaitwa nani?
Mimi naitwa Champaku.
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 Okay, sasa Champaku. Tusiende mbali, tusiende mbali.
Ongea kaka, muda ni mali na haraka.
Najua. Kwa kusema tu ukweli umenivutia jinsi ulivyo. Kwa hiyo, yani kwa kifupi nimekupenda. Eh.
Kaka, mimi nimekuvutia wewe. Mimi Champaku mimi nimekuvutia wewe kaka. Kaka, unanivunjia heshima. Unanivutia mimi kivipi sasa? Naomba onyeshe maelezo.
Okay, yani umenivutia jinsi ulivyo, yani nimekupenda, nataka tu kuna mahusiano mimi na wewe Champaku. Nikuoneshe mapenzi ya dhati kutoka kwangu mimi.
Nisikilize nikwambie kaka. Sawa? Mimi sijawahi kusimamisha barabarani na kuanza kutongoza kwamba mimi sijui nimekupenda. Mimi sijawahi kupendwa hata siku hii, hata siku moja, wala sijawahi kuvunjiwa heshima. Hiyo ni heshima, hiyo ni dharau kunivunjia mimi heshima. Yaani ni dharau kubwa sana.
Unajua Champaku, mahusiano hayana mtu mzima wala mtu mdogo, na mahusiano hayana kuangalia sijui mimi muda huu naweza nikapenda au nikapendwa. Mimi wewe nimekupenda. Kwa hiyo Champaku, tusiweke mambo hayo mengi, kama una namba ya simu hapa, namba nigee, tutawasiliana vizuri baadaye.
Kwanza cha kwanza umenivunjia heshima kunitongoza. Cha pili kunisimamisha barabarani. Cha tatu kuniambia kwamba unanipenda. Sijawahi kudhalilishwa kama hivyo ulivyonidhalilisha wewe. Kwanza
Champaku, legeza bwana, naacha maneno mengi. Unajua unaongea sana, alafu vitendo vidogo, au nataka hela nikupe? Mimi nimekupenda Champaku.
mimi nataka hela, mimi nataka hela, mimi hela ya kazi gani? Hela mimi ya kazi gani? Mimi nataka hela mimi.
Ah?
Mimi nataka hela. Nimekwambia nataka na hela. Nimekwambia nataka na hela. Kaka, sasa leo nakupa fundisho moja. Hata ukienda kwa mtaani kote kwamba kila mtu kila mtu anakwambia yule dada Champaku mnamjua, amenikangata makofi. Mimi ndo nakukangata makofi leo vizuri sana. Uje kunizalisha hata siku moja. Yaani wewe unaniambia kwamba mimi eti kama mimi unanipenda, unanipenda mimi wewe.
Hiyo nakugea Champaku.
Unanipenda mimi leo nakupiga makofi ili ukalizie vizuri.
Eh?
Sikiliza nikwambie kaka. Sawa? Mimi sitongozagi ovyo ovyo.
Eh?
Umeona hii sura hii?
Eh?
Umeona hii sura? Mimi ndo Champaku. Sawa? Mimi ndo ni Champaku. Ukiona hii sura ipitie mbali. Yaani usikaribie kabisa yani.
Ah.
Mimi nachinja na naua. Sijui umenielewa?
Sasa nimekuelewa.
Umenielewa? Umenielewa? Sura kanayo bado mshenzi mjinga wewe, mwenda wazimu mmoja.
Nisamee Champaku. Nisamee Champaku.
Ovyo ovyo ndio yake cha kukusudia.